Kwa nini? Ni sekunde ambayo anaingiza kitu kipya, ni sekunde ambayo anataka ku open up a portal. Sasa anaweza akaleta hiyo nuru, lakini shida ipo kwenye ku open up that portal because it needs your time, it needs your attention, it needs your desire. Inahitaji focus yako, inahitaji muda wako, inahitaji concentration yako ambayo ni fully. Ndio maana kitu kikubwa ambacho ulimwengu umeiba kwetu ni muda. Zaburi 127. Naomba Kiingereza lisa. Zaburi 127. Unless the Lord build the house, they labor in vain who build it. Unless the Lord guards the city, the watchman stays awake in vain. It is vain for you to rise up early, to sit up late, to eat the bread of sorrows, for so he gives his beloved sleep. Bwana Yesu asifiwe. Twende na kwa Kiswahili. Amesemaje hapo? Naam. Wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Kazi yenu ni bure, mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jackson naona anacheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jamani, when unapoamka mapema asubuhi unaendaga wapi? Wapi tunaenda asubuhi? Agape. Tunaenda wapi? Kazini. Tunarudi late kwa ajili ya kutafuta wote. Kwa ajili ya kutafuta nini? Anasema unajitaabisha. Sasa asemi usiamke asubuhi kwenda kutafuta hela. Anasema the mindset to rise up early and go to work is more than bread. Tunakwenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unapoamka asubuhi mapema. Ila Mungu ana mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unapoamka asubuhi na mapema and you are going to look for money, the intention is not bread. Anasema every person in my kingdom akitafuta fedha kwa ajili ya chakula anajitaabisha. So there is a reason to find money, and it is not food. It is not sustained life. Sio maisha ambayo anatakiwa. Maisha yataendaje bila pesa? Mungu anasema the formula is when you are going to find money, it is not about sustaining your life. Kwa sababu mimi nawalisha ndege wa angani, hawavuni wala hawapandi, lakini nyie ni bora kuliko hao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema unapo rise up early, unaenda kazini kutafuta fedha, you should have a different mentality. That's why we cannot grab sometimes the light of worthy, because our mentality does not focus on the light ya worthy iliyopo kwenye scriptures. Amegoma kabisa. Nilikuwa ninasema kitu ambacho ulimwengu umetuibia ni muda. So the formula of life in your head is waking up early, going back late. Kazini wakikusumbua, Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo ulisomagi kwa ratiba utaenda kulitafutia msaada wa kuchomoka kwenye kipengele cha kazini. Kwa hiyo the word of God has become an extra part, not the main part. Na ni ngumu sana ku open up a portal, kwa sababu a portal ili ifunguliwe, it needs your time, it needs your concentration, it needs your focus. Inahitaji muda wako, inahitaji total concentration na inahitaji total focus. Na hivyo ndivyo utakapofanikiwa sana kwa jina la Yesu. Ndivyo utakavyofanikiwa sana kwa jina la Yesu. Ndivyo ambavyo utapaa sana kwa jina la Yesu. Because you are opening up something in the spirit that people do not give their time for to be opened. Watu hawatoi muda wao ili hivyo vitu vifunguliwe, lakini wewe umetoa muda wako na akili yako ili hivyo vitu vifunguliwe, lakini maisha yanaenda na sisi hatuwezi tukakaa hapa maisha yakawa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake Mungu anaposema meditate day and night anamaanisha, na ndio maana tuko hapa, I am teaching you to concentrate on that word day and night. Kuna rafiki zangu najua ni watumishi wa Mungu wameingia kwenye kazi, and nikaongea nao, mtumishi, hebu ngoja kwanza kidogo. Sema, lakini naona sasa hivi kama kuna vitu vinapungua. Na watu wengi ambao nafanyia counseling, kuna jinsi majukumu ambavyo wanapunguza uchaji. Alikuwa ni mwombaji, kwa ni mtu wa neno sana, lakini anapoingia kwenye majukumu vile vitu vinapungua. There is a way out. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu lazima mkono mmoja tujenge, mkono mmoja tushike panga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lazima tujue kwamba maandiko yanasema day and night tunatakiwa kumeditate. Kwa hiyo muda wote ninaposhika neno la Bwana, maana yake lazima nijue kama na dakika 20 za kusoma neno la Bwana. Ninachokitafuta sio kusoma neno kwa sababu tumesema tusome. Ninachokitafuta ni nuru. Yaani niondoke hata na nuru kipisi, kwa sababu nuru kipisi inaweza kukutembeza miaka 20. Nuru ya Mungu ikitoka kidogo inaweza kutembeza miaka 10. You are walking on that scripture day and night. You are looking on that scripture day and night. Ukilala unashangaa hujataka kufikiri, alafu unajikuta unafikiri. Ukilala hujataka kunena kwa lugha, yani mwili umechoka, alafu unashangaa huku ndani kama tongues zina flow, tongues zina flow, tongues zina flow, tongues, alafu ukiamka ndo kama tongues zinakata. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kwenye channel ambayo Mungu ameachilia maji na hayo maji yanatembea na wewe. Kwa hiyo maana yake hii elimu inatakiwa iende. Unapoenda kufundisha vijana wa sekondari, unawaambia unapolala haulali. Unapolala unampa Mungu muda wa kuendelea kuchannel ile power. Unapoingia darasani unamsikiliza mwalimu, lazima nuru ya Bwana iwe inapita, hata hesabu zinakuwaga rahisi. Hakuna kipindi ambacho mimi mwalimu wangu alikuwa huyu jamani. Bwana Yesu asifiwe. Simama basi mtumishi wangu. Lazima u acknowledge. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndo alikuwa mwalimu wangu chuo. Bwana asifiwe. Nipo kwenye vikao mpaka saa 6, saa 7, saa zingine sijui hata kama kuna test. Kuna watu Bwana Mungu amewapaka mafuta kwa ajili ya hayo mambo. Halo Imani. Hivi unajua kesho kuna test? Amesema saa ngapi? Saa 10 na umesoma? Yaani anakufa umesoma. Basi tukutane basi saa 12 asubuhi. Darasani hapo test basi saa 2 au saa 1. Kwa hiyo unafika pale, sasa ukipigishwa shule na kipanga, mambo yako yanakuwa ni mazuri. Lakini hakuna kipindi ambacho nimeanza kuperform vizuri. Nadhani Mzee David ni shahidi. Wakati kipindi nimekuwa kiongozi, alafu nikawa namtumikia sana Mungu, hata kusoma kwangu nilikuwa somi sana, ila nikikaa kusoma ninasoma sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu gani kinatokea? Ni kwamba entrance of thy word inapoingia, kuna vitu vinarahisishwa, kuna mambo yanarahisishwa, kuna nira haziwi ngumu. Kwa nini? Nimechagua kufocus kwenye neno. I will matter the word. I will matter the word, kwa sababu ninajua kitu ambacho kimefanya mbingu na nchi ni nuru. Ninapoiona nuru ambayo imejificha nyuma ya andiko, nimeipata funguo ambayo inaweza ikanitoa kwenye nchi, ikaniingiza kwenye mbingu, ikanipitisha mbingu ya kwanza, mbingu ya, kwa sababu haya mambo yote, mbingu ya kwanza na mbingu ya pili vinavyotofautiana ni nuru. It is glory. So I catch the light from here. It is a key to ascension. Ni funguo ya kutukuzwa. Ni funguo ya kwenda mbali. And I have to open up a portal. I have to matter the word of God. In the beginning God created the heaven and earth. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Ibrania 11, anasema kwa imani tunajua kwamba ulimwengu ulifanya kutokana na vitu visivyoonekana. Kwa imani tunajua ya kwamba ulimwengu ulifanywa kwa vitu visivyoonekana. Kwa imani ninajua ya kwamba ulimwengu ulifanywa kwa vitu visivyoonekana. I am traveling back to the past. I am traveling back akati nchi inaumbwa. I am traveling back akati mbingu inaumbwa. Kwa imani ninajua ulimwengu ulifanywa kwa vitu visivyoonekana. Kwa hilo neno nitaijua nchi ilivyoumbwa, nitajua mbingu ilivyoumbwa, nitajua visivyoonekana vikoje. Just with that scripture, kwa sababu kwa imani ninajua. Imagine masaa mawili, kwa imani ninajua ulimwengu ulifanywa kwa vitu visivyoonekana. Na akili yako hapa Natamani kujua. Maandiko anasema sisi wa ulimwengu hatujatoka hapa, sisi hapa tunapita na kuondoka. Akili natamani kujua, tumetoka wapi, tunaenda wapi? Yesu anasema nilipotoka ndipo ambapo nitarudi. Unatamani kujua, hizi zote ni mystery, haya yote ni maswali ambayo anapiga kelele, na ni uongo kwamba tutajua yote mbinguni. No, no, no. Roho Mtakatifu amekuja ili tuyajue yote, maana huyo Roho Mtakatifu anapoachiliwa kwetu anaachiliwa bila kipimo. Kwa nini? Kwa sababu ya kufungua akili zetu zifanane na Kristo. Kona kwa imani tunajua ya kwamba ulimwengu ulifanywa kwa neno la Bwana. Unaposema namna hiyo, portal inaanza kufunguka. Listen to me. A portal starts to open up. Kwa imani ninajua ya kwamba ulimwengu ulifanywa kwa neno la Bwana. Hii portal ikishafunguka, hapa ndipo akili za watu zinaanza kuchukuliwa, zinapelekwa nyuma kwenye muda. So mtu akija kufundisha akisema kwa imani, maandiko anasema, unajua ni simple statement. Anasema Biblia inasema kwa imani ulimwengu ulifanywa kwa neno la Bwana. Anasema, kweli ulifanywa kwa neno la Bwana. Lakini statement inayotoka kwa huyu mtu haitoki kwa sababu amesema kwa imani ulimwengu ulifanywa kwa neno la Bwana. Statement inayotoka inatoka na kila point ambayo ulimwengu ulifanywa. Kwa sababu wakati ana meditate ili andiko, there was a portal that opened, ikamchukua to the past, ikampeleka to the future, ikamrudisha to the present, ikayafunua yanayoonekana na yasiyoonekana. Ilivyoyafunua yanayoonekana na yasiyoonekana, maandiko anasema Mungu amefunua umilele wake na Godhead kwenye vitu vinavyoonekana. Kama huyu mtu ameweza kusafirishwa na sauti ya Mungu na nuru ya Mungu, akaenda kwenye vitu visivyoonekana vilivyofanya vinavyoonekana, this person is dangerous because he is standing on the purpose of God. Huyu mtu ni hatari kwa sababu anasimama kwenye makusudi ya Bwana. Naposema akili kusafiri, watu naona macho yanaongezeka ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa na kapa nawapiga picha, alafu baadaye nawapa mngeona macho yanaongezeka. Kwa hiyo kusafiri, yes, I am putting that idea on you. When you stay in the word of God, the word of God can travel you into the spirit, into different times. Inakusafirisha katika nyakati mbalimbali. Kwa hiyo ninapokuja kusema nafundisha kwa habari ya neno kufanya ulimwengu, I am not teaching what I have read. Sifundishi vitu ambavyo nimesoma kwenye vitabu vingi sana. No, no. I'm starting to teach a journey of me with the Spirit of God towards how the world was created. Afu nikarudishwa present, afu nikapelekwa future, afu nikaambiwa present, past na future hazipo, ni illusion. Kwa hiyo nikajua kumbe naishi kwenye present ambayo haipo, na past ambayo haipo, na future ambayo haipo, kwa sababu haya yote ni illusion kutokana na ufahamu wangu kwenye muda. Alafu ninanyanyuliwa sana mpaka juu ya muda. Alafu nikikaa juu ya muda naona vitu vyote vinavyotokea chini ya muda. Na kwa sababu nipo juu ya muda, manake muda doesn't make sense. Na kwa sababu nipo juu ya muda, manake naweza nikaingia na kutoka kwenye muda. Na kwa sababu nipo juu ya muda, manake naweza nikaona kila kitu ambacho kinaingia na kutoka kwenye muda. Na kwa sababu nipo juu ya muda, manake naweza nikaona kila kiumbe kinachoingia kwenye muda. Na kwa sababu nipo juu ya muda, manake naweza nikaona muda wa mbingu na muda wa nchi. Na nikifanikiwa kuona muda wa mbingu na muda wa nchi, manake viumbe vyote vya mbingu na vya nchi nimeviona. Kwa sababu viumbe vyote vinafanya kutokana na quantity of time, vinafanya kutokana na quality of time, vinafanya kutokana na muda. The world, ulimwengu unakuwa kama tone la maji kwenye bahari. When a portal is opened, this life will make sense and it won't make sense. Usifikiri Suleiman ni kichaa. Yote ni kujilisha upepo, lakini najua mwenye hekima hatapata thawabu ya Bwana. It makes sense and does it make sense? Ninaponyanyuliwa kupitia hilo andiko, trust me, kuna andiko moja tu kichomoka nalo, it opens up the reality of many scriptures. Lakini dunia inataka tuelewe tu Biblia. Unajua tunapoenda kanisani tunakumbushana tu yale yale. Jamani, tukija kanisani hatukumbushani yale yale yaliyoandikwa. We are taking record of the amount of light that is inside us. Kila muda neno la Mungu linapofunuliwa kwako, maana yake Mungu anaweka record ya kiwango cha nuru ambacho kinafunguliwa kwako. Unapokuja kanisani, Biblia inapofunuliwa every time, haturudii maonyo, haturudii kukukumbusha, hatukumbushani Yale yale ambayo tunayajua. No, no, no. Biblia inapofunuliwa tunafunuana katika nuru. We are revealing each other in the light of God. And when we reveal each other in the light of God, kila mtu anaanza kupartake that portion of light according to the measure of grace katika hiyo nyakati. Kwa hiyo hapa tukitoka, maanake kila mtu nenda kafanye muttering of the word, nenda karudia rudia hilo neno. Unapopika yule mwanamama, rudia rudia hilo neno. Unapokaangiza, rudia rudia hilo neno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unapanda ngazi unaenda ofisini, rudia rudia hilo neno. Kila siku chomoka na scripture. Kila siku chomoka na scripture. Kama hiyo scripture unaona bado haijafunuliwa, tembea nayo mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ni bora hiyo moja ikafunuliwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho nuru moja ikifunuliwa inaweza ikafungua a lot of lights to you. So when one scripture is opened up to you, it makes sense and light become interpreted into your eyes. But you have to mutter the word. Rudia rudia neno. Kiebrania anaposema meditate day and night, anasema rudia rudia maneno kwa kinywa chako kwa kuongea. Why? Because they open up the reality in spirit that you have never known. Bwana Yesu asifiwe. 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 Kuna kitu mjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. You know sometimes Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu anasema, mbona anasema Bwana Yesu asifiwe nyingi? No, if we catch the concept. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unajua ni sawa aseme mtu upokea trillion, ile ame inavyotoka ni tofauti na Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini usema ame? Kutokana na picha ulionayo. So sometimes Bwana Yesu asifiwe, maana yake we can learn to make an atmosphere with every word that is coming out. Praise Jesus, it is coming out with power. Unajua humu ndani tutakuwa tunaishi kama watu, mtu anaweza akaja akasema watu wanaishije? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini? We know what we are saying. Na maandiko yanasema kama tukionekana sisi ni mambumbumbu ni kwa sababu tumekuwa mambumbumbu kwa ajili ya nani? Lakini tukionekana kwamba tuna akili, tumekuwa na akili kwa ajili yako. Maana yake wewe ndio you are insane. Ila sisi inabidi tujifanye tuna akili. Yaani sasa inabidi sisi tujifanye tuwe insane, kwa sababu kuwa insane tunakuwa insane kwa kuonekana, kwa sababu tumekuwa vichaa kwa ajili ya Kristo. Tunakwenda sawa sawa. Tukisema basi ngoja tuwe na akili, maana yake tunakuwa insane. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There is a reality beyond this reality and portals has to be opened. Kwa nashangaa hapa Agnes anakuwa na portal la wisdom. Yaani ukikutana tu na Agnes, spirit of wisdom lazima ikukamate. Unakutana hapa na Lisa, ana portal la masikio ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Vipawa vinagaiwa hivyo namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unakutana, I have a friend. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ana gift of smelling spiritual incense. Bwana Yesu asifiwe. Yani every spiritual smell ikipita anaweza kaisikia. Mtumishi wa Mungu, Yesu ameshuka hapa. Sasa hapo usikii. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaambia anapita huku. Yeye anaifuata nini? Harufu. Na akipita pale alipopita, if there is a person ana pepo shangaa, pu, ameanguka. Manake huyu ana spiritual smells. Kwa manake anafika hapa siku hiyo mnafanya maombi ya kufungua, ana spiritual sense of smell. Akifika tu hapa anavuta atmosphere. Kama mtu hajasema jamani tuombee atmosphere, kuna mtu amesha sense smell kwamba atmosphere kuna kitu inabidi tukiweke sawa. Ndio maisha watakatifu yanatakiwa yawe. But portals have to be opened. Kanisani ni sehemu ambayo inatakiwa ni sehemu ya kufanya mazoezi ya kiroho. Bwana asifiwe. Yesu atusaidie na tutafika hapo kwa jina la Yesu. Yaani tunafika hapo, Agape, umenyosha miguu mingapi wiki hii? Sijanyosha kabisa. Kwa nini? Nilikuwa napata shida kwenye kunyosha. Shida ni nini? Yaani nikisema kwa jina la Yesu, kuna energy sioni kama ina flow. Sasa kumwelekeza. Sasa ukitaka energy itoke, it flows like this. Ukishaona imekaa namna hii, inaenda namna hii.
Tunafika hapa tunaenda kutafuta jamaa, leo ni nini? Ehe. Wewe umeona malaika wangapi? Ah, sijaona. Niliona nikaona kama watu kama miti. Kwa nini uone watu kama miti? Tunakaa, tunaenda kwa specialist wa macho, tunamkabidhi. Anamsikiliza, ehe, unaonaje? Naona 1, 2, 3. Aha, shida yako ipo hapa na hapa na hapa. Kwa hiyo rekebisha kitu 1, 2, 3, utaanza kuona sawa sawa. Kwa nashangaa huyu ana gift ambayo imenyanyuka kutokana na kufuatilia nuru iliyopo nyuma ya neno. Huyu ana gift ambayo imenyanyuka. Mimi sina hiyo gift. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu sina hiyo gift, kwa sababu nipo karibu naye, naiiba, naichukua, napata impartation nayo. Kwa hiyo shangaa mtu mmoja ana gift zaidi ya 10 ambazo sio zake, lakini kwa sababu amekaa kwenye watu ambao ameweza ku open up a portal, kwa kila mtu akafocus kwenye kitu chake cha kiroho. Kila mtu akafocus. Kwa hiyo tukifika hapa ibadani, kiukweli, yani inakuwa ni vita, uwanja wa vita. Kwa sababu kila Jumapili unatamani I have to go and meet Brother Edgar. Kuna kitu alinielekeza Jumapili kwa habari ya energy inavyo flow. Nataka, nimejaribisha, nimeshindwa. Jumapili lazima nionane naye. Jumapili naamka asubuhi, naona kama kuna nimechoka, but because of this I have to go to church. Why? Because there is something valuable ambacho nakifuata. Sasa ndo watu wanasemana, mimi siendi kanisani bwana, wamenisema. Mimi siendi kanisani. Yaani mtumishi alivyohubiri kabisa pale, yaani mimi najua alikuwa ananisema vipi. Praise Jesus. Do you know why we are not focusing upon the light? Lakini maisha ambayo Mungu anataka tuishi ndo haya ambayo nakwambia. Ambapo tunakaa, tunakuja kuulizana. Yaani inapofika hapa, experience ambayo tumepata tunamaliza. Afu tunachokifanya, hatufundishi tu kukutoa kwenye maovu. No, no, no. Tunakufundisha kugrow katika gift na character ya Mungu. Kwa jamani, wiki iliyopita tunakumbuka wote tumemaliza kwa habari ya nuru ya kufungua nchi. Kwa hiyo leo tunahamia nuru ya mbingu ya kwanza. People excited. Lakini hapo nasema nuru ya mbingu ya kwanza, mtu anaanza kikoba. Unasema nuru ya mbingu ya kwanza, the burden of life imekaa juu ya mtu kiasi ambacho anashindwa kuona the burden of life. Na hii kitu ngoja nikitulia nitafuatilia kwa habari ya hili somo. No, no, no. There is no that time. Satan is working na anajua kwamba anao muda ambao ni mchache. Na maandiko yanasema the Spirit of God zimetumwa ulimwenguni kote kwa ajili ya kuwainua watakatifu ili wakae kwenye nafasi yao, ili kusudi la Mungu linapopenyeshwa sisi wote tuwe macho. Taa zetu hazijazima, mafuta yetu hajakata. We are looking at the spiritual world. We are opening portals every day. Watu wakitaka open up a portal of homosexuality, tunakuwepo pale na sisi tumekaa katika jina la Yesu. E Bwana, tuna protect mili yao. Watakula vitu ambavyo vimewekwa sumu, lakini hawataharibika. Wataletewa maperfume ambayo yanaharibu homoni, tunakataa kwa jina la Yesu. Homoni zetu zitabaki pale pale kwa jina la Yesu. Ni mtu amesimama, ame open up a portal, working direct with the Spirit of God. Direct. Hicho kizazi, it is rising in the mighty name of Jesus Christ. It is rising with power. We are seeing every time and every season. Why? Kwa sababu tuna andiko linalosema kwa imani tunajua ya kwamba ulimwengu ulifanywa kwa vitu visivyoonekana. Manake tukisafiri na hilo andiko tunaenda mpaka kuvikuta vitu visivyoonekana, tunaviangalia na tukivijua vitu visivyoonekana, manake vyote vinavyoonekana tunavijua. So you cannot cheat me on money. You cannot cheat me on anything. Because I'm built kwenye higher state. My mind is built on a higher consciousness of things. Kuna mambo nayaona ni makubwa kuliko mwili wangu, ni makubwa kuliko akili yangu, ni makubwa kuliko mahitaji yangu. Kuna mambo ninayaona ni makubwa kuliko ability zangu zote za mwili. There is a gift of God in my life. Mikono yangu imebarikiwa kwa jina la Yesu. Kwa kila mtu ambaye nitamgusa, I am transferring energy. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. I am the reconciliator of this earth.
Kile eneo nitakaloenda, I will reconciliate, I will reconciliate, I will reconciliate. Unaingia kwenye ofisi na mambo mengi, and when you go there, you are doing reconciliation, you are doing reconciliation, you are doing reconciliation. Kwa unafanya reconciliation, it is given in your hands to see everything. But there is a gift in you that has to be awakened. Kuna macho ndani yako yanatakiwa yainuke. There is a portal that has to be opened. Kuna mlango unatakiwa. Kuna watu fulani nilikuwa nasoma nao kule Musti, walijifunza New Age knowledge, waliacha chuo mwaka huu mmoja, wakaenda kwa ajili ya kuikalia hiyo New Age knowledge. Niliona wivu sana, niliona wivu, nikasema okay, I know what they know is not right. Najua kitu ambacho wanafundishwa sio sawa, lakini kufikia kwenye state unaacha shule kwa sababu umepata kitu ambacho ni so much spiritual. Wakakaa mwaka mmoja hivyo, maliza mwaka mmoja ndo wakarudi tena shule. Alafu wamekuja huku mtaani wanasumbua watu kweli kwa maarifa, wanawadraw watu wengi kuwapeleka kwenye nchi yao. Katika mimi kwa jina la Yesu hawataniweza. They have paid the price of time and focus and concentration. Nisikilize mtumishi wa Mungu, today we are going to pray. Maandiko yanaposema ukomboeni wakati, manake wakati haupo salama, na kitu ambacho kinaitwa wakati kinapochukuliwa kutoka kwenye mikono yetu, maana yake hatuwezi tukajenga kitu chochote kwa ajili ya Mungu. Tutakuwa ni watu ambao ni powerful without direction. It is very dangerous when I am powerful without direction, when I am powerful without a focus, when I am powerful without a vision. Kanisa la Mungu saa zingine ni la moto, lakini halina direction, kwa sababu hakuna kitu ambacho kimekuwa interpreted. Hakuna hata kitu kimoja ambacho umekishika unajua this one I can perform, hiki hapa I can perform. Kwa habari ya macho ya roho, this one I am sure I can perform. Kwa habari ya spiritual abilities I am sure. Paulo hatujai kuambiwa hata siku moja amepotea, lakini tumeambiwa Paulo walipiga wakajua amekufa, lakini baadaye wakaenda kumshika, akaamka akaenda kufanyaje? Kuhubiri tena ndani ya mji. Hajawahi kupotea hata siku moja. Lakini tunajua Filipo the specialist for that. Tunajua Filipo alikuwa ni mtaalamu kwenye hilo eneo. We know for sure kwamba Filipo, ukitaka elimu ya kutwaliwa na Roho Mtakatifu, mtafute Filipo, atakuelezea. Bwana ni moja. Ukitaka mtu ambaye atakufundisha upendo wa Kristo, look for Apostle John. Ukitaka mtu ambaye atakufundisha management ya kanisa, kuwa mtulivu hata kama hujui, hata kama wewe ndo mkubwa unakaa kimya, mtafute Petro. Petro anasema Paulo is good. Petro amekabidhiwa kanisa, lakini anapomwona Paulo anasema Paul is good. Kwa nini? Kila mtu amekaa kwenye speciality yake. Kila mtu amekaa kwenye speciality yake. Return back to your position in the spirit. Make sure enough light is ministered to you to a point where now the spiritual world is opening. Naona vitu vya ajabu, sio vitu vya ajabu, komaa viangalie. Kwa sababu watu wengi ukiwa na hofu macho yako yanafunga. Bwana asifiwe. Ukiwa na hofu macho yanafunga. Naona vitu vya ajabu sielewi. Komaa! Sema Mungu siondoke hapa. Siondoke hapa. Siondoke hapa. Siondoke hapa. Siondoke hapa. Nilikuwa nafundisha siku moja elimu ya mwezi, right? Ile elimu nimepata kigumu sana. Kati ya elimu moja ngumu ambayo nakumbuka nimepata ni ile pale. Nilikuwa nimefunga siku 3. Siku ya mwisho, yani ni kama kulikuwa na magamba hapa machoni. Si nilikuwa nasoma hapa hapa kila siku. It's like somebody is taken away the veil from me. Ha, yani unasoma unaelewa nao. Unasoma unaelewa. Ha, inakupeka mpaka kwenye prophecy nyingine. Ha, kumbe ndio ilivyokaa. Lakini I had to fast for 3 days. Alafu siku ya 3 ndo nikaelewa. Kwa nini? Siondoke hapa mpaka ili andiko limefunguka. Siondoke hapa mpaka Mwanzo 1:1 imefunguka. Hivi watu wanasema, hivi baba, kwa hiyo kabla ya mwanzo kulikuwa na nini? Kakae na Bwana. Nimesoma soma vitabu anasema kulikuwa na uhai kabla ya uhai. Wapi kasema? Because you must be careful when you are sharing a vision, an apocalypse, and when you are sharing what you've read. Lazima uwe unajua hii na share ni nini? Ni vision, ni my experience, au na share kitu ambacho nimekisoma. Unakaa unasema Bwana, Mwanzo 1:1. Siondoke hapa mpaka imefunuliwa. Piga pale masaa 3, 4, 5, kimya, unaondoka, sema tutakutana jioni. Unaenda kazini, inazunguka kichwani. Jioni, mzee, nimerudi hapa. Genesis 1:1. Mungu sio mwanadamu. Kama sisi wanadamu tunaweza tukawapa watoto wetu vyema, Mungu ni zaidi. He can open up an atmosphere to you. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yeremia, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ndio tunayataka Yesu. But a portal has to be opened up. Lazima mlango funguliwe. Bwana Yesu asifiwe.